Bwana asifiwe. Napenda kuwakaribisha nyinyi wote katika ibada ya siku ya leo, na hakika ninajua sisi ni watu wa maana mbele zake Mungu, ni kwa sababu ya kibali hicho ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja asikie ya kwamba siku ya leo wewe Mungu ako na haja na wewe na hajamalizana na wewe, ndiposa akakupa uhai siku ya leo, ndiposa akakupa amani na ili uweze kukuja katika nyumba yake. Mbarikiwe na Mama Koi, karibu sana. In fact ni namba nilipoteza, nimekuwa nikikuwaza na hakika vile nilikuona nikasema kweli Mungu spirit tu ni moja. Juu niliishi kushindwa sana, nitafanya nini? Nikujulie tu hali. Lakini sasa Bwana ni mwema, nimesikia vizuri kukuona. Karibu sana, karibu Metet, hatukuwa pamoja na wewe na Mungu amekuwezesha. Na nyinyi wote karibuni na Mungu awabariki sana. Siku ya leo nataka kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni kwa sababu amekuwa Mungu mwema, amekuwa Mungu pamoja nami, na ninasikia kumfurahia sana kwa sababu kila wakati kama vile neno lake linavyosema, vijana watachoka, hata watazimia, lakini wale wamtegemeao Bwana kwa hakika anawaongeza nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimesikia ni mmoja anaendelea kunipa nguvu kila wakati, anaendelea kunipa ujasiri ili niweze kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo ninasikia ni kumwabudu Mungu na kumtukuza, nikijua ya kwamba kama sio yeye hatujui tungekuwa wapi sisi wote. Kama sio mkono wa Jehova hatujui tungekuwa wapi. Mambo ni mengi yangetusonga na kutumaliza na kufanya tufe moyo. Lakini nashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ameshughulikia mioyo yetu, akaipa nguvu, akaipa amani, ndiposa tumeweza kufika siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusema ya kwamba tumekuwa tukiomba Kenya yetu yote, kila mmoja, na tumekuwa tukiomba kwa sababu ya uchaguzi wa nchi yetu. Kila pahali, kama tunavyojua, kila mmoja alijua maombi ndio ingetusaidia. Na sasa sisi wote tukatazama juu na tukamuomba Mungu, na kwa hakika hata kama hiyo safari ilikuwa na ugumu wake, nashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo tungetaka kusema Mungu ametushindania. Bwana Yesu asifiwe. Na njia gani? Na njia ya kupa nchi yetu amani. Ni kwa sababu kila mmoja alikuwa analilia amani, amani ya nchi yetu, amani sisi wote, na ili tuweze kuenenda na mambo yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua nchi zile zinakuwaga na hali haiko na amani. Kila wakati wanakuwa na shida sana. Hata kama ni kazi zao, wameshindwa na kwenda katika biashara zao, wameshindwa na kwenda mashule, hata watoto wameshindwa hata ni kwenda katika mashamba zao. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya maombi yako na yangu. Mungu wetu ni mwenye haki, akatuonea huruma na kwa hakika akatuletea utulivu katika nchi yetu. Tunashukuru Mungu ni mambo hayo, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu na tutazidi. Hayo ni matendo. Hata mnenaji wa siku ya leo asubuhi katika redio akasema ya kwamba kama mtu sasa hatajua huyu Mungu na vile alitenda, sijui angoje Mungu mgani. Ni kwa sababu Mungu aliweza kuitwa na akaitika, kuitwa na akajibu. Alifanya mambo yasiyo ya kawaida. Kila mmoja akajionea, kila mmoja akawa mshuhuda. Ati isipokuwa ni Mungu, Kenya hatujui tungekuwa wapi. Hatujui kama tungeweza kufanya mambo yetu ya kila siku. Lakini siku ya leo tuna jambo la kumwambia Mungu ni asanti. Na kwa hivyo katika hiyo hali Mungu aliweza kunipa neno ya ujumbe inayosema kurudisha shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa Kurudisha shukurani ni kwa sababu ni wengi tu wametendewa. Tunaweza imagine kama nchi hii yetu yote vile kila mmoja alikuwa analilia Mungu na njia yake. Ni kwa sababu ya kujua mambo isipokuwa na amani, mambo yake haitakuwa, mali zake mengine zitapotea, zitaharibika, kwa sababu hakutakuwa na nafasi ya kuituza. Na kwa hivyo kila mmoja akalilia Mungu. Lakini ujumbe wa siku ya leo inasema ya kwamba tulitendewa, lakini kuna hali ya kurudisha shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Ati Mungu wetu, kustaajabu ni ya kwamba ati Mungu wetu anagoja hao watu walikuwa naomba wakuja wamrudishie shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Na ni hali nzuri sana ya kujifunza neno la Mungu kama tunavyosema kila wakati. Tunataka kuchambulia hili neno na ili tulijue vizuri, ndiposa wakati wowote tusimuasi Mungu kwa kutojua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linasema watu wa Mungu wanapotea ni kukosa hekima. Lakini sisi siku ya leo tunashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutufunza, anaendelea kutuongelesha, anaendelea kutupa maarifa na ujasiri ya kufuata neno lake na ya kulifanya katika jina lake Yesu. Kwa hivyo ujumbe wetu wa siku ya leo unasema turudishe shukurani kwa Mungu. Tuwe watu wa kurudisha shukurani mbele zake Mungu tunapotendewa jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotendewa jambo, tuwe watu wa kurudisha shukurani. Tusiwe watu tu wa kuomba, na wakati tumetendewa hatutapata nafasi ya kurudi nyumba ya Mungu na kumwambia asanti. Katika moyo wako utasikia ya kwamba utamrudishia Mungu shukurani kwa jambo lile uliona ametenda, kwa jambo alikutendea. Unaweza sema ni jambo gani? Na bado wewe bado unagojea, hujawahi ona pengine jambo Mungu amekutendea. Jambo la kwanza ni uhai. Kwa sababu bila huo uhai Mungu wetu alikutendea hayo. Na ndiposa mwimbaji mmoja akaimba akasema, mimi ningependa Mungu ujue ninakupenda sana. Ni kwa sababu kama ungeondoa uhai wako ndani yangu siwezi kuishi hata dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tuna jambo la kumshukuru Mungu. Na kama hivyo tunajua ati sisi akiondoa uhai ndani yetu hatutaishi hata nukuta moja. Kwa hivyo tuna jambo la kumwambia ni asanti kwa mengine mengi ametufanyia. Na katika hiyo hali ujumbe wetu ndivyo unaendelea kutuambia tukue watu wa kurudishaga shukurani mbele zake Mungu. Tukitendewa tunarudisha shukurani. Ni kwa sababu Mungu wetu huwa anatugojea na ili tukarudisha shukurani. Na kwa hivyo akatupa neno katika Luka 17. Luka 17 kuanzia 11 mpaka hapo 19. Na hebu tukasoma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwema, anaendelea kutenda mambo mazuri. Kwa hakika tunaona mkono wake. Kuna giza. Bwana asifiwe. Waonekani vizuri, kumekuwa na kagiza kidogo. Luka 17 kuanzia 11, kuanzia 11 mpaka 19. Luka 11, hali ya kurudishia Mungu shukurani ni jambo la muhimu, ni kwa sababu Mungu wetu anatugoja na ili tuweze kurudisha shukurani. Yesu alipokuwa njiani akienda Yerusalemu, alipitia mpakani Kwa Samaria na Galilaya. Alipokuwa akiingia kwenye kijiji kimoja, watu 10 waliokuwa na ukoma wakakutana naye, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakasema, Yesu Bwana, tuhurumie. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Nao walipokuwa njiani wakienda, wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba amepona, akarudi kwa Yesu, akamsifu Mungu kwa sauti kuu, akajitupa miguuni mwa Yesu, akamshukuru. Yeye alikuwa Msamaria. Yesu akauliza, je, hawakutakaswa wote 10? Wako wapi wale wengine 9? Hakuna hata mmoja aliyeonekana kurudi ili kumshukuru Mungu asipokuwa huyu mgeni. Yesu akamwambia, inuka na uende zako, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio neno la Mungu. Na watu walikuwa na ukoma 10. Walipokuwa na huo ugonjwa, kama mnavyojua ugonjwa wa ukoma, ugonjwa huo ni ugonjwa mbaya sana. Ni ugonjwa unapeaga mtu hata aibu. Anasikia kwamba yeye ni mtu ametengwa. Anasikia hata wengine huwa wanatengwa. Ni kwa sababu ya huo ugonjwa. Na kwa hivyo hawa watu tungeona ya kwamba ugonjwa ule ulikuwa umewasumbua sana. Ilikuwa chukizo ndani ya maisha yao. Waliishi na shida kwa sababu ya huo ukoma. Hawangeweza kufanya jambo lolote. Ni kwa sababu ya shida ile. Lakini siku moja walipokuwa wanaenda, Yesu alikuwa anatembea, alikutana na wao, wakamuona wakiwa mbali. Lakini vile walimuona, wakapasa sauti zao, wakamuita, Yesu, tuonee huruma. Bwana Yesu asifiwe. Na walipo pasa sauti zao, Yesu akawaambia watakazike. Lakini hao wakaenda zao. Wakaambiwa muende mkajionyeshe kwa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipoenda, walikuwa wakienda, kwa hakika mngeona hiyo hali. Watu wameombewa ama wameambiwa wamepona, na ile shida iliishi katika miili yao kwa wakati mrefu. Kwa hivyo walipokuwa wakienda, mmoja wao akaona kwa hakika, haya, kumbe ukoma ule umeisha na nimekuwa kiumbe kipya. Ninasikia sio mimi ule wa kale. Nimesikia kwa hakika. Umeona mtu alikuwa mgonjwa katika maisha ya kisasa, umeshakuwa mgonjwa, lakini kwa siku kadhaa umeona siku ya leo mimi ni afadhali, na hata siku ya tatu kwa hakika leo ninaweza enda hata kwa shamba. Kwa hakika unasikia ya kwamba hakika umepona. Kwa hivyo yule mmoja wao wale 10 alisikia ya kwamba kwa kweli amepona. Na vile aliona kwamba akitazama hata wengine tayari vile huyo Yesu alisema wapone, wamepona. Yeye akasikia ya kwamba hawezi hata kwenda hatua nyingine, atarudi tu nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hataweza kufanya jambo lolote lingine asiporudi mpaka huko. Sijui walikuwa wameenda safari ya kipimo kingapi, lakini yeye alikata kauli. Hata kama wameponywa 10, yeye alisikia atarudi nyuma na kwenda kurudisha shukurani. Tunaweza kuona pengine hao wengine pengine walisema, si alisema ametuponya, na hata pahali tumeenda ni mbali sana, hata tukipasa sauti tumwambie hawezi kusikia.
Pengine wakajipa vikwazo za aina nyingi, zile hazitafanya warudi nyuma. Kila pengine mtu moyoni mwake akaona ya kwamba sasa ni siku yangu sasa ya kwenda kuonyesha wale walikuwa na nidharau, sasa niko hivi na hivi. Pengine hao walishikwa na mafikira kama hayo, lakini huyu mmoja alijua ya kwamba atarudi nyuma mpaka kwa Yesu. Na vile alirudi nyuma, alipofika, neno la Mungu linasema alijiangusha chini miguuni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kusema ya kwamba alimsujudu, alimwabudu, alisikia ya kwamba hastahili mbele zake, akasikia hawezi kusimamana pamoja na yeye, akimuelezea vile ameona huyo muujiza. Alisikia ya kwamba hawezi nena kama amemface, ataanguka chini. Alianguka chini mbele zake na kumshukuru na kumwabudu na kumwambia ni asanti. Ni kwa sababu alijua ule mzigo alikuwa amebeba pengine kwa miaka mingi, kama ule mwanamke aliyetoka damu miaka 12, hiyo ni miaka mingi katika shida. Na kwa hivyo pengine huyu mmoja alijua miaka ile aliishi katika ile shida, katika ile kudharauliwa, katika ile kutengwa, akasikia ya kwamba hana budi kumtukuza huyu Mungu, hana budi kumjua huyu Mungu, hana budi kumjua vile huyu Mungu atakavyofanya, na ili aweze kupata hizo sifa na hata kumwabudu, ni kwa sababu yeye amemtendea mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo huyu mtu tunaona ya kwamba aliweza kuenda kwa Mungu, na sasa vile Yesu alimuona akamuuliza swali, je, si ni watu walikuwa watu 10 niliowaponya, kwani hao wengine hawakutakasika? Wako wapi watu hao 9? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo swali lililokuwa likiniuma katika moyoni mwangu. Ati anauliza, je, wako wapi hao watu 9? Bwana Yesu asifiwe. Kwani hawakupata kupona? Hali kwamba Yesu alijua aliwaponya wote, waliponya. Alikuwa anauliza, hawakuona umuhimu wa kuja kumrudishia huyo Mungu shukurani ni kwa yale ametenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hakufurahia kwa wale hawakukuja kurudisha shukurani. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Mungu wetu wakati wowote akitufanyia jambo, kama ni kutuamsha asubuhi, inafaa tuwe na jambo la kumwambia ni asanti, ya kumshukuru na kumuonyesha ya kwamba kujibwaga mbele zake na kumuonyesha ya kwamba kwa hakika tunashukuru, kwa hakika tunasema yeye ni Ebeneza, kwa hakika yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye nguvu zetu, hatuna mwingine na hatuwezi bila yeye. Asikie kwa hakika na vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Na vinywa vyetu tumeweza kusema yeye anaweza, yeye ni, tunamwambia ni asanti. Tunaweza kutambua nguvu na uweza wake katika miongoni ya maishani mwetu, na ili tujue ya kwamba hakika tulitendewa na turudisha shukurani. Na ndiposa tukaiimba ule wimbo ya Yerima ya kusema ya kwamba mimi ni nani nisimshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni wimbo nilisikia kweli, ni wimbo unafaa sana. Ujiulize, wewe ni nani? Hautamwabudu Mungu. Wewe ni nani? Hutarudi kumwambia ni Mungu, Mungu shukurani. Akaendelea kusema, watu ni wengi wamekuwa wakiomba watoto, lakini wewe ukapewa. Bwana Yesu atukuzwe. Watu ni wengi wameomba kwa wapate afya, lakini wewe tayari umepewa afya siku ya leo. Watu mambo ni mengi, ulikuwa umeomba Uone umeingia darasa la kwanza, ni kwa sababu ya hali hii na nyingine, na Mungu akakutimizia. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo mengi Mungu wetu amewatendea, ametutendea kwa hakika. Kila mtu ni ushuhuda wa vile Mungu ametenda katika maishani mwako, kutoka siku ile ulijua mabaya na mazuri. Kwa hakika kuna hali umezitambua kama huyu ndiye Mungu. Haya ni matendo yake Mungu. Mungu ameyatenda haya, na kama sio Mungu ningekuwa katika ajali fulani. Kama sio Mungu alinishindania, maadui wangenimeza nikiwa uhai. Vita umepatana nazo, maradhi umepatana nayo, na kwa hakika ni Mungu amekujalia ukatoboa ama ukatoka katika hizo hali ngumu. Lakini je, swali ni hili, anauliza, je, walikuwa watu 10 na ninaona ni mmoja tu aliyekuja kurudisha shukurani. Je, hao 9 wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tungetoka kujitoa katika hiyo hali ya kuulizwa na Mungu ati wewe uko wapi? Kwa sababu alikutendea haya na haya na haya. Wewe na Mungu unajua mambo yale amekutendea. Unajua ni mambo ngapi ushaombea na Mungu ameyatimiza. Lakini baada ya kutimiziwa, pengine hukukumbuka tena. Hata hujakumbuka, uliendelea na ile maisha kwa sababu imekuja yale ulitarajia. Hukurudi nyuma, hukuangalia nyuma. Ni nani aliyotenda hayo? Ni nani alikuwezesha kufika kwa hiyo level nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa huyo Yesu akasema, akamwambia yule mmoja, enenda, wewe umeponywa, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu na tuwe na imani kama hiyo, na tuwe na mambo kama hayo, na tuwe na moyo kama huo, hata kama ni marafiki zetu, hata duniani hii. Umefanyiwa jambo zuri na mtu, umetendewa mambo mazuri na jirani, umetendewa mambo mazuri hata na wazazi wako, hata na wengine, lakini hujawahi pata pengine hata nafasi ya kwenda kumwambia tu kwa yale ulinitendea wakati ule nilikuwa katika hali ngumu, ninakwambia tu asanti. Kwa hivyo tujifunze hata hiyo hali ya hapa ulimwengu, hata na hiyo tujifunze kusemaga ni asanti, kwa sababu kama Mungu wetu anahitaji hiyo kupewa asanti, na hata mwenzetu ni heri tujue hali ya kurudisha shukurani. Ni kwa sababu ni jambo linafurahisha Mungu. Na kwa hivyo huyu mmoja aliweza kuambiwa imani yake imemuokoa. Kwa hivyo alienda akiwa mtu huru, alienenda akiwa mtu anaye baraka juu yake. You can imagine kama Yesu amekwambia enenenda sasa umeokolewa, ni kusema wewe hakuna kitu kitakukua ama utakutana nayo iko na itakushinda nguvu. Ni kwa sababu atakuwa pamoja na wewe, macho yake itaenenda pamoja na wewe ikikulinda, kama vile tulisikia siku ya Alhamisi katika ushirika ati ya kwamba Mungu wetu halali wala hazinzii. Na kwa hivyo akisema imani yako imekuokoa, tayari ujue wewe utaenenda na njia nzuri. Na akamwambia enenda. Kwa hivyo alitanguliwa na baraka katika maishani mwake, chochote atakachopatana nacho na hata haja ya moyo wake itaenda kutimia. Kwa sababu gani? Pahali alienda kurudisha shukurani, alipewa baraka ati imani yako imekuokoa. Na kwa hivyo alitenda vyema na Mungu wetu akafurahishwa na yeye. Na jambo hili ni la kutufundisha ya kwamba tuwe watu wa kushukuru Mungu, tuwe watu wa kurudisha shukurani. Ndiposa kuna kuwaga hata na bahasha zinasema katika kanisa ya offering kuna pahali pa kurudisha shukurani. Ni mambo mengi umetendewa, hata unakuja na shukurani mbele zake Mungu, unamwambia ni asanti, kwa sababu mambo yale amekutendea ni mambo mazuri, ni mambo unafurahia.
Na kwa hivyo tukafundishwa na hili la andiko, ni vyema tunavyotendewa mambo tusinyamaze. Kama namna gani tulikuwa tunaombea nchi yetu, na kila mmoja atasikia ya kwamba katika moyo wake atasema neno ama jina, asanti kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asikie kwa kinywa chake, kwa hakika akiwa wapi ama wapi atamwambia Mungu ni asanti, kwa sababu anahitaji hiyo tu, ni kwa yale alitenda. Tutasema asanti kwa niaba ya kanisa, tutasema asanti kwa niaba ya maisha yetu, kwa sababu tuliomba, ni kwa sababu tulijua tusipokuwa na amani hata hiyo kanisa hatungekuja. Tusipokuwa na amani hatutalima mashamba yetu vizuri, hatutaenda kufanya biashara zetu, kwa sababu hata wanunuzi watakuwa tu manyumbani. Kwa hivyo hakuna jambo zuri litakayoendelea. Na kwa hivyo tukaomba Mungu, tukajiachilia sisi wote mbele zake Mungu, tukamsumbua Mungu kila wakati. Ungeona hiyo hali usiku na mchana, watu wakajifungia hapa na pale, vikundi kadhaa wa kadhaa wakajiandaa upya na ili waombee hiyo nchi. Lakini siku ya leo kila mtu ako na uhuru wa kwenda kanisa lisali lote, anaweza enda, ana nafasi, amani. Unaweza tembea kila pahali, unaweza taka kwenda kupiga biashara yako ama pahali popote. Na kwa hivyo tuna jambo la kumwambia Mungu ni asanti. Tuna jambo la kumrudishia Mungu asanti, na ili aweze kuandamana pamoja nasi, kwa sababu bila yeye sisi hatutaweza. Hata katika hii safari tunamtarajia sana, na kwa hivyo tunaenda tukimsumbua bado, tukumwambia Bwana, ingilia nchi yetu, tushike na mkono, ongoza viongozi, wape hekima wadogo na wakubwa, ili nchi yetu ikafanikiwa, na wewe Mungu ukawa kiongozi wa kila jambo, katika jina lake Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tutaendelea tukimshukuru Mungu siku ya leo, tukasema ya kwamba kwa sababu tulimsumbua Mungu, kwa sababu tulimpigia sauti zetu, kilio kingi tukamulilia, wazee, vijana, wazee na watu wachanga, wote walijua kuna jambo linaloendelea, lakini Mungu wetu ameleta utulivu, Mungu wetu ameleta amani. Lakini nina hali zetu tushikilie hiyo amani na hali ya kumshukuru Mungu, tushikilie na njia ya kumwambia Mungu ni asanti, ili asiulize wale wote waliokuwa katika Kenya, pengine hakukuja hata mmoja, hakuna hata mmoja aliyoona lile tendo nililolifanya na ili akaje kunishukuru, kumshukuru huyu Mungu. Ndipo Yesu anauliza. Hiyo ni changamoto kali sana, ni kwa sababu tunamhitaji huyu Mungu, na kama sisi kama wanao tunaomba ili tuweze kufanya kulingana na mapenzi yake, tukaweza kumfurahisha, tukaweza kufanya jinsi apendavyo, hali ya kumshukuru kama vile huyo mmoja alivyorudi akafurahia sana, akajua ya kwamba kwa hakika kazi ile aliyatenda haikuwa ya bure. Kazi ile alitenda katika msalabani juu ya maisha yako siyo ya bure, ni kwa sababu utaendelea kufanya jinsi anavyopenda, kama tunavyo watoto wetu. Watoto wetu wakati wanatii wazazi, kwa hakika mzazi anasikiaga akiwa na utulivu, anasikiaga akiwa na amani, anasikiaga akiwa na furaha kila wakati, kwa sababu anapotazama watoto wake anaona kweli wanamtii. Hawezi ita Njoroge mara mbili, hawezi ita Susan mara mbili. Na huyo mzazi kwa hakika anakuwaga na uhakika. Ukiona fulani nimemuita na simu na hakuitika, ako pahali, na anapokuja aone mama alikuwa anamuita, kwa hakika dakika hiyo hata kama hakuwa na pesa atafuliza, Atakopa na ili amjulie mama hali ama mzazi hali. Na kwa hivyo huu mzazi wetu, ninaona Yesu akasononeka, akasikia vibaya. Ni kwa sababu ya watu wale 10, wale wengine 9 hawakupata nafasi, hata hawakuona umuhimu wa kumrudishia shukurani. Kwa hivyo hali ya kurudisha shukurani ni hali Mungu anaitambua na njia kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hii ingekuwa kitu ya maana, hangeuliza. Hangeuliza ati na hao wengine 9 wako wapi? Akaendelea kuuliza, kwani hawakuona umuhimu wa kuja kumrudishia Mungu shukurani kwa vile amewatendea. Bwana Yesu asifiwe. Alijua ni kiwango gani waliposumbuka kuwa na huo ukoma kwa muda ule walikuwa nayo, na hali alipowaondolea na vile walimulilia, hata hawakumkaribia kwa sababu walijua ukoma ni kitu kibaya. Hata mwanadamu wa kawaida hangeweza kuwakaribia, na kwa hivyo walisimama mbali. Ndivyo neno la Mungu linasema, ati hata Yesu hawangemkaribia. Ni kwa sababu walijua ugonjwa ule walikuwa naye ni ugonjwa mbaya sana, ni ugonjwa wa aibu, ni ugonjwa ulifanya wakahaibika sana, na moyo wao ukaishi ukiwa mzito sana. Na kwa hivyo walijua ya kwamba sasa ule ni Yesu, wokovu wetu unaweza toka mahala pale. Pengine walisikia vile Yesu alikuwa anaponya, vile Yesu alitenda maajabu, na vile walimuona, kwa hakika wakasikia, watapiga sauti na kumwambia Yesu, tuonee huruma. Bwana Yesu asifiwe. Ungeona mtu ako na shida, wakati ule ako na shida anaweza kupaza sauti.
Ni matendo ya ajabu. Na kwa hivyo kama kanisa na kila mmoja tusikie ya kwamba katika maisha yetu tutachukua hiyo nafasi. Kando na kumtolea Mungu matoleo yale anasema, hali ya kumrudishia shukurani, yale ya kumjaribu na ili tuone kama hataweza. Moja yao ni kumrudishia shukurani. Na kwa hivyo siku ya leo tutasikia ya kwamba tutainuka juu na kumwambia Mungu yeye peke yake tunasema asanti, tunamrudishia asanti kwa sababu hatuna Mungu mwingine, ni yeye peke yake. Ni kwa sababu hatuna jambo lingine. Tunasikia ya kwamba tunapenda kuendanisha pamoja na yeye, tunataka kumtii kama baba yetu, tunatenda kufanya kama watoto wazuri watakaomfurahisha baba yao. Na sisi ni wanakanisa hili, na sisi ni kila mmoja tusikie, tutachukua hiyo hatua ya kumwambia Mungu ni asanti. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo tutainuka juu na tuimbe hiyo chorus tukimalizia, tumwambie Mungu.